Sikilizeni maneno ambayo aliyoyasema Bwana Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima, hatufiki kwa Baba ila kwa yeye. Sikilizeni maneno ambayo aliyoyasema Bwana Yesu. Anawaita ninyi wanadamu mlio katika hii dunia, tumrudie, atawasamehe, atawasafisha, mtapona. Tubuni, tubuni wanadamu, wanadamu, aha, leo mnaitwa mkatubu. Tubuni, tubuni wanadamu, wanadamu, aha, leo mnaitwa mkatubu. Tubuni, tubuni wanadamu, wanadamu, aha, leo mnaitwa mkatubu. Tubuni,
Tubuni wanadamu, wanadamu, aha, leo mnaitwa mkatubu.
Tufanye haraka tusijechelewa, tukakosa raha ya milele. Tubuni dhambi mtapona, tumrudie atuita. Yesu anawaita ninyi wanadamu mlio katika hii dunia.
Maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Nabii Hosea. Na Nabii Hosea ni mmoja kati ya manabii wadogo katika Agano la Kale. Kuna manabii wakubwa watatu, waliosalia wote ni wadogo, na Hosea ni mmoja wao. Unabii wake Hosea unaelezea habari kama mazungumzo ya siku hizi yaonyeshavyo kwa mwenzi wake. Lakini hapa tunaona ni Bwana mwenyewe anayemwambia, enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi. Kwa kuona kama bango jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo unabii wake ulinukuliwa na kunakiliwa katika hati ya kukunja kwa kubingirishwa, ikawa kama bango, ili iwe kumbukumbu ama taarifa ya unabii wake uliotimia na kama onyo kwa Waisraeli waliobaki na labda kwa watu wa Yuda pia. Kwa nini sasa unabii huu ulitolewa? Kwa nini unabii huu ukaja wakati ule? Wakati huo mfalme Yeroboamu wa pili alikuwa kiongozi mbaya sana, na alisababisha uovu mwingi katika Israeli ya kaskazini, udhalimu na uonevu katika jamii. Kwa kipindi cha miaka 25 tu walitawala wafalme sita. Ilionekana ni kitu kigumu sana. Miaka 25 ni kipindi ambacho anaweza akatawala kiongozi mmoja ama kwa shida viongozi wawili, lakini walitawala wafalme sita katika nchi ile. Ni utawala wa watawala wengi, hivyo inaonyesha utawala ulivyokuwa dhaifu na mbaya katika nchi ile wakati ule. Sasa kwa mantiki hiyo, nchi ilibaki kuwa kama wingu ama utusi utusi wa asubuhi au jioni katika ufalme huo wa kaskazini mwa Israeli. Sasa katika unabii huu tunajifunza nini sisi wa leo? Wapendwa, tusishtushwe na tabia mbaya ya mke wa Nabii Hosea, wala Tusishtushwe na huzuni zilizopo katika kitabu hiki, kama tulivyosikia pia huzuni ambazo zilikuwa katika Korinto wakati ule, wakati Tito alipofika kwa wale watu walikuwa wamekutana mahali pale. Bali tuweke maanani matokeo ya jambo gumu kuhusiana na dhambi, kama Mungu asemavyo kuhusiana na watu wake mwenyewe. Lakini pia hebu tuangalie ng'ambo ya pili kuona mateso ya Hosea alipokuwa anaishi na huyu mke wa uzinzi, jinsi Mungu anavyoumizwa na dhambi zetu, ili tuweze kuchora picha akilini mwetu, picha ya upendo wa Mungu usioisha, upendo wa Mungu kwa watu wake Israeli, na pili, upendo wa Mungu kwetu sisi wenyewe. Kwa jinsi Hosea alivyompenda mkewe ambaye tumeshajua tabia yake, na tunaambiwa ni mkewe ambaye hakumstahili, kitu ambacho hata wewe ungeambiwa mtu namna hiyo ungekataa. Ndivyo vivyo hivyo Mungu atufanyavyo sisi wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kutafakari kidogo maisha unayoishi wewe, alafu Mungu ndiye yupo kwa ajili yako. Na tunapaswa tutubu kwa sababu tumemtenda Bwana dhambi, na kwa kutenda dhambi ni kwamba tumeachana naye, hatupo, tuko mbali sana. Ni lini ulimwomba mwenzi wako msamaha ulipomkosea? Wewe mama ulioko hapa, ni lini ulipomuomba mume wako msamaha ulipomkosea? Si lazima nitaje baba au mama, lakini ni uweza, ni uwezi. Ni lini naomba yetu Tushushe viburi vyetu, tuombe msamaha. Ukiomba msamaha, yule unayemuomba msamaha anakuwa na furaha na anakupenda zaidi, na hata wewe unasikia furaha na amani na kukunja nguvu. Mama, unaposhindwa kutunza wajibu wako ukaulizwa, usije juu. Na siku hizi wanawake ndio mmekuwa basi tena, lakini kuomba msamaha ukawa huru ni tiba kwa vitu vingi tu. Kwa hiyo tusisahau hata wakati mmoja kuombana msamaha pale ambapo tumekosea. Ninyi watoto, ni lini mliomba wazazi wenu msamaha mnapokosea? Vijana mlioko hapa, ni lini uliomba msamaha? Ama mnajitetea tu na kujifanya mna akili kwa sababu mmesoma kidogo kuliko wao? Ni kosa, ni dhambi, tutakwenda kuulizwa. Lakini hata ninyi wazazi, ni lini mliwaomba msamaha watoto wenu? Maana mnawakosea koseaga tu, alafu mnaona ni sawa kwa sababu wewe ni baba au mama au mzazi. Mwombe msamaha. Mimi nakumbuka wakati mmoja baba alituomba msamaha, tukashangaa kabisa, lakini tulifurahi sana siku hiyo. Mzee wangu ni wale wazee wa zamani, walimu wa zamani wakorofi kidogo na wanakunywa kidogo. Akaja siku moja saa 2-3 usiku akakuta tumekosea kidogo, lakini akatucharaza kupita kiasi. Alafu tukaenda kulala. Lakini kesho yake alipoamka akatuita, akatuambia njooni hapa, njoo Ope. Mimi naitwa Ope, sasa njoo Ope, ita wadogo zako, wadogo zangu 13. Tukawaita tukaa hapa. Baba akasema naomba mnisamehe sana, jana nilipitiwa. Ni kitu naona kidogo sana, lakini kwanza tulishangaa, maana baba alikuwa ni mtu mkali kweli. Akamwambia naomba mnisamehe sana, jana nilipitiwa. Basi vile tukatoka hapo tunacheka cheka, lakini ndani ya roho zetu tukafurahi sana, baada ya kuwa na maumivu kwamba baba ametuonea na hivi na nini. Na ndivyo inavyopaswa tufanye pia, tuombe msamaha pale tunapoona kwamba tumemkosea. Ni lini umemwomba msamaha yule ndugu yako, yule rafiki yako, yule jirani yako? Ungamianeni ninyi kwa ninyi ili dhambi zenu zifutwe. Ungamianeni ninyi kwa ninyi, dhambi zenu zifutwe. Unajua, unapomkosea mwenzako ukamwomba msamaha akakusamehe, Hata Mungu si anasamehe jamani. Unajua tunasema tunamkosea Mungu, lakini kumkosea Mungu ni jinsi tunavyokoseana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mungu anadai kwetu sadaka ambayo ni roho yenye majuto na toba. Ndiyo maana mwimba Zaburi ile 51 mstari wa 17 akasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Hizo ni toba za binafsi, toba za mtu mmoja mmoja. Lakini taifa la Mungu Israeli walijaribiwa mara kwa mara kumwacha Mungu, Mungu wao wa kweli. Kulikuwa na miungu mingi sana Israeli. Kwa hiyo waliabudu miungu mingine, wakaabudu pia na sanamu. Sasa walipofanya hivyo, Mungu aliwaadhibu. Waliweza kuona adhabu hiyo hasa waliposhindwa katika vita vilivyotokea mara kwa mara kati yao na mataifa jirani kama vile Waashuru, Waajemi na kadhalika. Lakini walipotafakari na kugundua kuwa wamemkosea Mungu, walitubu na Mungu akawasamehe. Na msamaha huo ulionekana kwao. Viongozi wabadhirifu na wabinafsi hawawezi kufikisha nchi mahali. Na tusiende tu kwenye taifa kama Israeli au taifa kubwa kama Tanzania nzima na kadhalika, hata katika maeneo madogo madogo, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, kwenye yale maeneo ya kaya 10 ya mabalozi tu, wasipokuwa watenda mema, eneo lao linakuwa la hovyo. Kiongozi akiwa mtu mbadhirifu, mtu mkatili, wale wa chini yake wote wanakuwa hivyo. Mimi nishawahi kuwazawaza kidogo na kufikiri jinsi mambo yanavyokuwa hata hapa nchini, kwamba wakati fulani kulikuwa na wakati viongozi walikuwa wanazungumza kiungwana kabisa, very gently, lakini kimefika kipindi ambacho hata mazungumzo unajiuliza ni kwa nini inakuwa ni kufokafoka tu na kulaumu basi. Hata kitu cha kawaida unakuta mtu anafoka, analaumu, nitakufukuza kazi, nitafanya hivi, yaani badala ya kusema taratibu. Huo ni ukorofi, na ukorofi mara zote haujengi. Tunahitaji watu watulie, wawapende watu, wawazungumzie vizuri. Hata kama mtu amekosea, umweleze vizuri tu, atakuelewa, kwa sababu kuna taratibu za kufuata hata kama mtu amekosea. Ni sawa na katika mazingira yetu pia, kuna taratibu ambao ukifuata vizuri mambo yanakwenda vizuri. Na katika waraka wa Mtume Petro naye anasema vivyo hivyo, mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunawiwa kujishusha kama tulivyoaswa, lakini tunawiwa kuzaa matunda kwa midomo yetu, na matunda yenyewe ni tukuzo kwa Mungu na kumshukuru kwa ajili ya mema mengi.